Katika Lailatul Juma na Yaumul Juma kuna vitu fulani vimependekezwa zaidi, na vyote ni katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja ni Suratul Kahfi ambayo ina fadhila nyingi, ina faida nyingi. Bila shaka walioanzisha watakuwa wamewaambia fadhila zake na faida yake, lakini itoshe kwa hini ni spotlight. Spotlight yako ndo hini, na madamu ni spotlight ya duniani, basi na akhira itakuwa ni hivi hivi. Tena spotlight hili lina nguvu sana, hili hushinda spotlight zote zilizotengezwa, kwa sababu ya kung'arisha mahali patatu. Mwanzo ya kung'arisha mwenyewe, we mwenyewe wang'ara. Ukisoma Suratul Kahfi leo baada ya maghrib mpaka kesho magharibi ndio mwisho, we mwenyewe utapata spotlight mwili wako mzima, kuanzia kwenye nyayo zako mpaka kwenye nywele zako. Spotlight la pili la kupiga wewe mpaka kwenye Al-Kaaba, Baitul Atiq, yani wang'ara kuanzia kwenye Al-Kaaba mpaka kwako wewe. Spotlight la tatu ambalo ni kubwa zaidi, nalo ni kutoka kwako wewe mpaka mbinguni. Ukisoma Suratul Kahfi ujue watu wa nur na wang'ara kuanzia hapo nyumbani kwako mpaka mbinguni. Itoshe ukisoma sura hii wasamehewa madhambi yako ya wiki mzima, tena waongezewa tena na siku tatu. Itoshe ukisoma sura hii Mwenyezi Mungu kupa afia na kuepushia maradhi yote yaliyokuwa makubwa, yale maradhi ambayo kama ni makubwa makubwa yote Mwenyezi Mungu hukuepushia. Na itoshe ndio katika sunna za Mtume swalla salam. Tena spotlight lenyewe la chaji yake ni wiki mzima, maki la waka wiki mzima, wewe wiki mzima wang'ara tu, wiki mzima. Simatezo si twazengea mataa bwana, au tuzengee mataa? Hebu mataa ya zimo utaishi wewe? Utazengea taa kandili, utazengea taa kikopo, utazengea mishumaa, utazengea hichi, utazengea mataa ya chaji yale na kila kitu. Ulimwengu wote ni tatu, bila hata hauendi. Magari paka taa, masimu paka taa, bajaji paka taa, tukutuku paka taa, kila kitu ni taa tu, taa kwenda kwenda taa. Mtana tumetoshelezwa mtana, alhamdulillah. Jua ni taa, sirajan munira, jua hili ni taa za kung'ara. Lakini usiku kuna kamar, mwezi. Lakini sasa mwezi wenyewe hupati ule mwangaza unavyotaka, kwa sababu mwangaza wake ni kidogo, lakini jua mwangaza wake ni mwingi zaidi. Kwa hivyo Suratul Kahf ni sura ambayo ni muhimu sana tuisome. Ni sura ambayo ilikuwa sahali, ilikuwa nyororo kabisa, hata itukui dakika nyingi, ni aya 110. Weza kuisoma tu mara moja kila Lailatul Khamis, Lailatul Juma, wewe ukaanza kuisoma.